Stori kubwa ambayo inaendelea kutambaa kwenye anga za kimichezo ni kuhusiana na uzinduzi wa jezi za vilabu hivi viwili ambavyo vinasumbua hapa nchini Tanzania, namaanisha Simba na Yanga. Kwa hiyo siku mbili zilizopita Simba waliweza kuzindua jezi yao na ilikuwa ni jezi ambayo ni nzuri kama unavyoiona kwenye picha hapo and all that, lakini siku iliyofuata Yanga nao wakaweza kutambulisha jezi zao ambazo na wao pia zimepokelewa kwa ukubwa zaidi, lakini kwa comparison tu ni kusema kwamba jezi za Yanga ni moja kati ya jezi ambazo zimepokelewa vizuri sana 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 na zinafanya vizuri sokoni, lakini haijajulikana ni kwa nini, lakini ni jezi ambazo zimeuzika sana kwa sasa hivi ukipita mitaani na vitu vingine kuliko zile za Simba, ingawa inasemekana kwamba za Simba ndio jezi ambazo zina quality nzuri na vitu vingine kama hivyo. Lakini wakosoaji wengi wamezungumzia, akiwemo Alikamwe ambaye ni mchezaji wa amini ni msemaji wa klabu ya Yanga, amezungumzia maneno ambayo yapo kwenye jezi ya Simba ni kwamba kuna neno limeandikwa sana pale katikati. Kwa hiyo hiyo ndo imekuwa point kama unavyojua matani tena na vitu vingine. Kwa hiyo imekuwa point kwake kuweza kuwachamba na kuwasema vibaya mashabiki wa klabu ya Simba kwamba wanavalishwa sanda na vitu vingine kama hivyo. Lakini the rest ni jezi ambayo ni kali na pia imefanya vizuri sokoni, ukizingatia distributor wao Sandaland amekuwa akifanya nao kazi kwa misimu miwili sasa hivi, ukiachilia mbali yule Vunja Bei ambaye alimaliza mkataba wake na hawakutaka tena kuingia naye mkataba. So mambo ni mengi mno, lakini kwa upande wa Yanga napo pia mbunifu wa mavazi anaitwa Sheria Ngowi amekuwa akipostiwa sana kwenye pages za Yanga kutokana kwamba amekuwa consistent kwenye masuala ya designing ya jezi kwa muda mrefu sana, na amekuwa akizipatia jezi za Yanga kama ambavyo mashabiki walikuwa na kiu ya kuiona design yake ambavyo ipo. Kwa hiyo ni naweza nikasema ni best designer pia, ukiachilia mbali na brand yake ambayo yuko nayo yeye kama yeye, lakini ni designer mzuri kwa Yanga, anawafaa kwa kufanya nao kazi. Kwa hiyo tuendelee kusubiri Yanga Day. Simba Day ni tarehe 3, lakini Yanga Day ni tarehe 4, tuweze kuona kitu gani ambacho kitaendelea kwenye masuala ya burudani, nani atatambulishwa, nani ataachwa, nani ataongezewa mkataba na vitu vingine kama hivyo. So hii ni NTV, bye bye.